Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku hii leo ni pamoja na ushirikiano wa sekta binafsi na serikali ndiyo chachu ya maendeleo. Raia kadhaa wafa maji baada ya lori kusombwa na maji nchini Kenya. Na hapo baadaye katika michezo, Thomas Tuchel asema hatashawishiwa na mashabiki kusalia katika klabu ya Bayern Munich. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliokuandalia katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Atakayekuongozea gurudumu hili kwa siku ya hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko amesema kuwa serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi hususan shule binafsi ili kuboresha sekta ya elimu hapa nchini. Dr. Biteko amesema hayo hii leo katika mkutano mkuu wa chama cha wamiliki wa shule binafsi nchini TAPIA na kuongeza kuwa serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan haiwezi kuacha wadau wa elimu wakilalamika kwa kuwa uwepo wao unasaidia serikali.
Serikali imekuwa ikikutana na TAPIE mara kwa mara, na wakati wowote mtakapotuita sisi tutakuja kukutana ninyi. Sasa yako mambo ambayo umeyazungumza hapa ambayo naamini kwa kweli mtu akikwambia anajibu moja hapo kwenye mkutano huu atakuwa anasema uongo. Yanahitaji kukaa na ni sekta nyingi tofauti tofauti. Kwa sababu hiyo sasa na mwelekeza waziri wetu anayeshughulika na uratibu Mheshimiwa Jenista Mhagama kuandaa mkutano kati ya TAPIE uongozi wao na Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Fedha, Elimu, TAMISEMI na Ardhi ili mzungumze haya mambo, muone lipi mnakubaliana, lipi mnatofautiana. Kwa sababu vinginevyo.
Katika hatua nyingine, Daktari Biteko amesema kuwa TAPIA inapaswa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika barua na vyeti vya usajili wa asasi zao ili kupunguza migongano isiyo ya lazima. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kuwa ziara ya Rais wa Shirikisho la Jamhuri ya Somalia Hassan Sheikh Mahmud hapa nchini imekuja kuimarisha ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili na kufungua njia mpya za kushirikiana. Rais Samia amesema hayo hii leo wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuongeza kuwa Tanzania na Somalia zimekuwa na ushirikiano mzuri kwa muda mrefu, lakini ziara hii imekuja kuimarisha zaidi mashirikiano hayo. Kwa upande wake, Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud amesema kuwa haitakuwa mara ya mwisho yeye kufika hapa nchini kujifunza masuala mbalimbali ambayo anaamini ataisaidia nchi yake, huku akimkaribisha Rais Samia kutembelea taifa la Somalia. Na sasa tuvuke mipaka hadi katika taifa la Afrika Kusini. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amepongeza mafanikio ya nchi hiyo chini ya uongozi wa chama chake cha African National Congress ANC. Rais Ramaphosa ameyasema hayo wakati wa hotuba aliyoitoa katika majengo ya Muungano mjini Pretoria, ambayo ndio makao makuu ya serikali, na kuongeza kuwa kwa sasa Afrika Kusini ipo mahali pazuri zaidi kuliko ilivyokuwa miaka 30 iliyopita. Aidha, ameongeza kuwa wamefuatilia mageuzi ya ardhi na kutoa mamilioni ya hekta za ardhi kwa wale waliopokonywa ardhi zao kwa nguvu, kujenga nyumba, zahanati, hospitali, barabara na madaraja, mabwawa na miundombinu kadhaa. Ramaphosa mwenye umri wa miaka 71 pia ametumia fursa hiyo kuelekeza mafanikio na maboresho yaliyofanywa na chama cha ANC ambacho kinakabiliwa na ushindani mkali katika uchaguzi ujao, huku kikiwa katika hatari ya kupoteza kwa mara ya kwanza wingi wa wabunge katika uchaguzi ujao mwaka huu. Miili mingine mitatu imeopolewa kutoka kwa mto wa Muswi katika kaunti ya Makueni mashariki mwa taifa la Kenya mara baada ya lori lililokuwa likijaribu kuvuka mto uliofurika kusombwa na maji ya mafuriko hayo. Hii inafanya idadi ya vifo kutokana na tukio hilo kufikia watu 8, huku ripoti zikionyesha kuwa zaidi ya watu 10 hawajulikani waliko na wengine 14 wameokolewa na kutibiwa. Kulingana na taarifa ya vyombo vya habari vya ndani, watu hao waliosombwa na mafuriko wakati wakielekea nyumbani kutoka soko la Yaita. Walioshuhudia tukio hilo wanasema kuwa lori la kwanza lilifanikiwa kuwavusha watu hao salama, lakini lori la pili lilishindwa na kusombwa na maji hayo. Wakazi hao wamesema kuwa walikuwa wamepiga kambi kwenye kingo za mto huo tangu alfajiri na mapema siku ya hii leo, wakisubiri maji yapungue ili wavuke, lakini maji hayo kadri muda ulivyozidi yalizidi kuongezeka. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha kwa sasa katika maeneo tofauti nchini Kenya imeathiri mamia ya watu na kuachwa bila makao.
Safari ya mie katika taifa la Yemen. Meli ya mafuta ghafi imeharibiwa katika shambulio la kombora katika pwani ya Yemen, shambulio la hivi punde zaidi kufanywa na waasi wa Kihouthi maili 15 kusini magharibi mwa mji wa Mocha katika taifa hilo. Shirika la usalama wa baharini la Uingereza UKMTO liliripoti kuwa meli hiyo iliyokuwa na bendera ya Panama ilipigwa mara mbili na imeharibiwa, huku kukiwa hakuna majeruhi wala vifo vilivyoripotiwa na uchunguzi ukiendelea. Kulingana na UKMTO, shambulio la kwanza la kombora lilisababisha mlipuko karibu na meli na kuhisiwa na waliokuwa ndani, huku shambulizi la pili likihusisha makombora mawili. Kampuni ya kimataifa ya udhibiti hatari ya Ambrey imesema kuwa makombora ya balistiki yameripotiwa kurushwa kutoka kwa jimbo la kusini magharibi la Taiz nchini Yemen. Na sasa tutamatisha uchambuzi wa taarifa zetu kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mkufunzi wa klabu ya Bayern Munich Thomas Tuchel amesema kuwa hatakubali kushawishiwa na ombi la kumtaka baki katika klabu hiyo. Ombi la kumtaka kocha huyo mwenye umri wa miaka 50 kusalia Allianz Arena lilitiwa saini na zaidi ya mashabiki 12,000. Bayern ilitangaza mwezi Februari kwamba Tuchel ataondoka katika klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu, mwaka mmoja kabla ya mkataba wake kumalizika. Hata hivyo, duru za habari zinasema kuwa Ralf Rangnick, kocha wa zamani wa Manchester United, amefanya mazungumzo na Bayern Munich kuhusu kuchukua mikoba ya Tuchel katika msimu huu wa joto. Klabu ya Bayern imepokwa ubingwa wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga mara baada ya klabu ya Bayer Leverkusen inayonolewa na kiungo wa zamani wa klabu ya Bayern Xabi Alonso kutwaa ubingwa wa ligi hiyo. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Dennis Samora.